Ya nchi yetu. Na hivi juzi juzi limetokea jambo hili la kukemea mambo ya liwati, mambo ya ushoga, sijui ushoga, usagaji na hiyo na hao wanaowatumia wanaume wenzao. Subhanallah, haya mambo ni hatari. Watu wanaweza kulalamika wakaanza kumtuhumu rais, rais huyu mbaya, sisi tunapata tabu hivi na hivi. Kumbe madhambi mnayoyafanya nyinyi wenyewe ndio yanasababisha nchi iingie balaa, neema za Mwenyezi Mungu zikawa zinaruka zinapotea. Sasa unamlaumu rais wa nchi kwa sababu ya ugumu wa maisha uliopo katika maisha yenu. Mbona hamjiulizi mnafanya yepi ya kumfurahisha Mungu? Wewe mwanaume mwenzio unamfanyaje mwanamke? Au wewe mwanamke unajifanya eti na wewe mwanaume unataka kumwoa mwanaume mwenzio? Wapi na wapi vitu kama hivi? Hivi ni vitu ambavyo hata akilini haviingii. Haya, ushamoa wewe mwanaume mwenzio, mtapata kizazi? Na wewe mwanamke ushamoa mwanamke mwenzio, haya, mtapata kizazi? Haya ni mambo wanayaleta watu wa kidunia, watu wa ovyo ovyo, almuradi kuvuruga tu system iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atalitokomeza hili janga, janga kubwa ambalo linazuia neema za Mungu kutufikia, janga hili la ndoa za jinsia moja. Walillahi alhamdu, Mheshimiwa Mufti alituagiza tuzungumzie vitu kama hivi, na ni kweli toka tulipoanza kuzungumzia kabla ya mwezi mtukufu Ramadhan mpaka Ramadhani imemalizika, mpaka mfungo mosi umeisha, tumeingia katika mfungo wa pili, kidogo inaonyesha kuwa limesikika hili jambo. Unaona hata zile nguvu za utangazaji wa mambo ya ajabu ajabu kama hayo, naona kidogo yamepungua. Kwa hiyo tuzidishe kukemea haya mambo. Haya mambo ndio yanaleta nuksi, yanaleta mikosi katika nchi. Tunakuwa tunakosa baraka za Mwenyezi Mungu, mitihani inakuwa mingi, alafu tunaanza kumsingizia kiongozi wa nchi kwamba hafanyi vizuri, tunapata shida hivi na hivi. Kumbe sisi wenyewe, dhahara alfasad fi lbarri walbahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza, dhahara alfasadu fi lbarri walbahri, umejitokeza uharibifu katika nchi kavu na baharini. Nchi kavu watu hawana raha, hata wakienda baharini kutafuta kuvua na mambo mengine hawapati raha yoyote, hawapati neema yoyote. Kwa nini? Bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo yamechumwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Mungu anawapa mitihani watu ili apate kuwaonjesha adhabu ya baadhi ya yale matendo yao mabaya walioyafanya, la'allahum yarji'un, labda watarudi kwa Mwenyezi Mungu walete mabadiliko. Kwa hiyo ndugu Waislamu na wasio kwa Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumpende Mama Samia Suluhu Hassan, tumpe nguvu, tuwe karibu naye katika kumsaidia kwa namna yoyote uiwezayo katika kutoa msaada wako kumsaidia yeye, kwa sababu yeye lengo lake ni kutufikisha katika maendeleo ndani ya nchi yetu. Tujitahidi sana juu ya hilo, tusikae tu tunazungumza vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu, eti Mama Samia Suluhu ndo anasababisha sijui mchele uzwe shilingi 3,000, sijui maharagwe yauzwe 4,000. Hapana ndugu zangu, kuna mambo mengi kama mnavyojua, kulikuwa na vita kule ya Ukraine na Urusi kule, ile imesababisha mpaka Marekani petroli ikapanda, sio huku kwetu, hata Amerika.
Petroli imepanda. Sasa na wao watalaumu nani? Watamlaumu nani? Kwa hiyo ndugu zangu, mabalaa yakiingia katika nchi, katika dunia yanaenea, kama hiyo vita ya Ukraine hivi juzi juzi, kabla ya hiyo vita kulikuwa na janga la corona, mabalaa kila aina. Hata hivyo sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia katika nchi yetu hakuna watu waliokufa kwa wingi kama nchi zingine. Jambo la kushukuru kweli kweli. Ilipoingia corona wetu pamoja na viongozi wengine wa dini walishirikiana na viongozi wa serikali, tukawa tunafanza dua kweli kweli, Mungu akaitokomeza corona. Si jambo dogo hilo. Alafu na alhamdulillah, sasa hivi tunajitahidi kukemea maovu kama hili jambo baya kabisa la ndoa ya jinsia moja, eti watu wanalishabikia. Hili halifai, litatuletea mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakasirika, kwa sababu Mungu kila kitu kafanya kwa utaratibu wake maalum. Basi kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.